Nimshukuru Mheshimiwa Balozi, ameeleza changamoto kubwa mbili na mimi nitayatoa majibu ya hayo changamoto. La kwanza kabisa ni kuhusu sekondari. Mimi niwahakikishieni wana Msanyila, sekondari hii itafunguliwa Januari na itapokea wanafunzi. Wiki tatu zilizopita nilimpigia simu mkurugenzi nikamlazimisha aandike barua TAMISEMI ya kuomba fedha, kwa sababu niliongea na katibu mkuu TAMISEMI akanihakikishia fedha zipo, mkurugenzi aandike barua, na nikatoa hela yangu ya mfukoni kuwapa watu wa idara ya elimu waje hapa Msanyila kufanya tathmini, na aliandika barua na hiyo barua imefika TAMISEMI na tumehakikishiwa fedha zinakuja kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kilichokuwa kimebaki ni choo tu kikamilike, na mabati mkurugenzi ataleta, matofali na simenti mimi nitatoa. Hii shule itaenda kufunguliwa. Msanyila oye! Lakini kingine ni kuhusu umeme. Wilaya yetu nzima hii ya Mbozi imepewa kilomita 52 tu za umeme. Kwa hiyo kila kijiji ni kilomita 1. Lakini kosa lililofanyika TANESCO, mkandarasi alipokuja, ilitakiwa mkandarasi na injinia wa TANESCO wa REA waje kijijini kwenye kata, wakae na mwenyekiti wa kijiji na diwani waamue ule umeme ile kilomita 1 igawanywe vipi. Lakini wao TANESCO walikuja wakawakusanya watendaji, wenye vitu wa vijiji na madiwani, wakasema umeme utapita hapa, utapita hapa, utapita hapa. Ndio maana kuna malalamiko mengi. Kwa hiyo nilichokifanya, nimeongea na meneja wa TANESCO juzi, nimemwambia ninataka kikao nao pamoja na madiwani na sisi wote tuangalie upya hizo njia za umeme. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri alivyotuambia sisi bungeni, anayeamua umeme upite wapi kwenye kijiji ni mwenyekiti wa kijiji na viongozi wake. Wao ndio wanajua mahitaji kwenye kijiji ni wapi. Kwa hiyo hiyo kilomita 1 itagawanywa vipi? Lakini Mheshimiwa Waziri ametuhakikishia tusifungwe na hiyo kilomita 1. Hiyo ni kwa ajili ya wateja wa awali. Kwa mimi niwatoe wasiwasi wana Msanyila, umeme utafika na utakwenda kwenye sehemu zote. Labda niongeze vitu vitatu kama mbunge. Cha kwanza, niipongeze serikali, imejitahidi sana kuleta fedha za maji sana. Mwaka huu tu ziko bilioni 4. Bilioni 4 zinakuja bajeti ya mwaka ujao. Mwaka ulioisha hii Juni 30, bilioni 1 na milioni 200. Lakini shida kubwa ni gharama ya kuwaunganishia maji hawa wananchi. Gharama tu ya kumuunganishia maji mwananchi inafika 400,000 500,000. Sasa mwananchi anaamua chaguo, anunue mifuko ya mbolea au aunganishiwe maji. Kwa hizi jitihada kubwa za kuleta maji huku vijijini zitakuwa hazina maana kama hii gharama hii haitashusha. Kwa nini isiwe kama TANESCO 27,000? Kwa sababu mpaka 2025 ilani yetu ya uchaguzi inasema asilimia 85 ya vijijini na 95 vijijini itakuwa imepata maji. Lakini mimi nina doubt kama kwa gharama hizi tutafikia hiyo asilimia. Kwa hiyo ni lazima serikali ilione hili, au waunganishiwe bure afu muwakate kwenye bili kwa kila mwezi. Hii ndio itakuwa changamoto na mwarobaini wa kutatua hilo tatizo. Lakini kingine, sisi huku hatuna mgodi wa dhahabu. Sisi dhahabu yetu ni kahawa na mahindi. Hivi leo ninavyokuambia, mfuko wa dapo 95,000, mfuko wa urea 85,000. Mpaka wengine hapa wanaona sasa kilimo ni shida. Kwa mimi nakuomba, kule bungeni nilisikitika sana, tulipitisha bajeti eti ya kupunguza bajeti kwenye hizi simu zetu hizi za touches na vishikwambi. Ile ni kodi ambayo serikali imeitupa. Kwa nini msiichukue hiyo kodi mkaweka ruzuku kwenye mbolea, bei ya mbolea ishuke? Kwa sababu wale wafanyabiashara wa hizi simu hawawezi kushusha ile kodi, hawawezi kushusha bei ya hizi simu. Kwa hiyo hii mbolea inawatesa sana wakulima. Mimi naamini katibu mkuu ndani ya kamati kuu ukilileta ile la mbolea, naamini swala litahangaika. Lakini la mwisho kabisa, hapa kwetu wilaya ya Mbozi tuna ghala la chakula la NFRA. Na kila mwaka wanatupa tani kadhaa za kununua, lakini mahindi tulionao ni mengi. Sasa kama ukiongea na serikali watuongezee zile idadi, hata watupe at least tani 20,000 Za mahindi. Hii ni soko zuri sana na serikali inatoa bei kubwa. Kwa mantiki hiyo tutaweza kupata soko hapa hapa Mbozi badala ya kuhangaika kupeleka Dar es Salaam. Kwa mimi nikushukuru sana Comrade Songolo, karibu sana Mbozi.